Mheshimiwa Mishi Juma Mboko, mjumbe wa Likoni. Mheshimiwa Mishi, karibu.
Bura hoye! Wapi kelele ya Mheshimiwa Yakubu wewe? Nataka kuona mikono ya Daktari William Samoei Ruto. Wapi kelele ya Profesa Kindiki Kithure? Naona watu wa Bura muko sambamba na muko chonjo. Muko chonjo, muko chonjo. Kina mama mupo? Wanasema mgeni njoo jamani, mwenyeji apone. Kweli ama si kweli? Na watu wa Bura leo mutapona. Manake mama akipona mzee pia amepona. Kweli si kweli? Mama akifurahi mzee utafurahi ama utafurahi? Manake baada ya kazi ngumu na nini lazima kuna mistari mingine inaingia baadaye. Au sio jamani? Haya, kwa sababu ya wakati naona hiyo mziki utapanga siku zake. Yakubu bwana, tupangie hiyo time, na hiyo time tukija tutakuwa sisi tutajamchukua kimwana. Unajua Ali Hassan Joho ameniambia tukiwa njiani, mimi mambo ya kuja huku Tana River nitafute mahoteli mimi nishachoka bwana, na bado nina nafasi nyingine tatu, ama sio jamani? Na mimi nilipoona mpigo hichi kikoi nkajua sasa bado kofia walai na bado kanzu na kina mama mupo hapa, wasichana hakuna hapa, hakuna wanawali warembo hapa. Sasa mimi nikitoka hapa mipango, na nishamuona kiongozi hapa mama wa kupanga mipango, lazima bwana tuungeunge kura zetu, tuongeze kura zetu. Ali Hassan Joho si mzaa. Mimi nikija tena na Amina tutoka uwe na boma lako hapa. Na Yakubu bwana, wasichana wa Kioroma hapa na waona, Wakirendile, Wakisomali, wasichana wenyewe Kila ukimwangalia pua ya upanga na macho ya gololi, hatuwezi kutoka bure sisi.
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Hatutatoka bure. Hatutatoka bure leo. Tukitoka tunatoka kwamba kikoba cha utuma nishaandikiwa, mimi nangojea kutimiza tu. Wapi nduru ya bora wewe?
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Leo tuko hapa na leo tuko hapa. Unajua kuna wale ambao wamebakia tu na madomo kaya, watu ambao mchana wanaongea perere nyingi, Pie nyingi, hawana ajenda, hawana mistari, hawana mistari hata kumtongoza dem pia mistari hiyo pia hawana. Ukitaka kujua kumbe wameishwa na mawazo. Wakikaa mchana hawana ajenda. Daktari William Samoei Ruto, kwanza ajenda yake kubwa ni ya kuunganisha taifa linaloitwa Kenya. Leo katika taifa la Kenya tuna waziri kutoka Turkana, just imagine. Kwa miaka yote hatujawahi kuwa na waziri kutoka Turkana. Juzi tumepata waziri kutoka Turkana kupitia Mheshimiwa Raila, kupitia William Samoei Ruto kutaka kuunganisha taifa. Ali Hassan Joho anatoka huku, sisi tumekuwa kila siku tukitoa wachache wachache kwa ukarabati wao waliokuwa wakiufanya. Kwa sababu sisi kila alikuwa tukiomba vitambulisho, we mamako antokapi, babako antokapi, tangu alipoambiwa vetting intoka, saizi wamekuwa na mapepe. Wanajua sasa hisabu ya Bura na Tana River. Mungatana upo? Hisabu ya Bura na Tana River na Galole lazima ibadilike, na hisabu ya Pwani kwa jumla itabadilika, na kura zetu safari ino kitaeleweka. Kila siku amekuwa akituambia oh, sijui sisi tuna kura milioni 4, oh, sijui sisi tuko na kura milioni 8. Shame on you. We have votes. Tuko na kura na tuko na mahesabu na tuko na shocks na tuko na nguvu ya kupiga kampeni. Mimi nakwambia Daktari William Ruto, juzi na jana Ali Hassan Joho hakuwa na wewe na viongozi wengine wa nguvu kama kina Yakubu hapa. Kiongozi mchapa kazi, kiongozi ngangari, kina Mama Amina, kina Fatuma Full Network. Sote tulikuwa upande mwingine, lakini sasa tumeunga hili bogi, na bogi hili ni MV William Samoei Ruto 2027. Tunasema 10 bila break. Ukipenda kubali, ukichukua utabast. Na hiyo ndio fomu, hakuna fomu nyingine. Kweli si kweli? Juzi na jana hapa tungekuwa na anarchy hapa Kenya, kweli si kweli? Lakini mheshimiwa daktari, hata sisi katika dini tumeambiwa ya kwamba kuna msamaha.
Si katika Biblia, si katika Quran. Maskini Daktari William alisema, Wakenya kama nimewasamehe naomba msamaha. Wakenya kama tulikosea, tukaeni pamoja sisi kama viongozi. Tujeni pamoja tujenge taifa letu. Rais gani wa Afrika anaweza kuja chini kiasi hicho? Because he's a leader. He has wisdom. He is focused. Akasema pia vijana, let us have some dialogue. Let us discuss. Let us talk. Mwataka nini wa Kenya? Rais ashayakubali yote. Na Raila kwa sababu ya hekima yake, kwa sababu Raila tangu wakati wa Kibaki, Raila angekuwa yeye angalii Kenya, hii nchi ingekuwa inaingia kwa anarchy na fujo tangu wakati ule 207 2008. Lakini Raila alisema one country, one people, we need peace in this country. Na juzi akasema tena, leo hapa kukiwa na vita, na wauliza nyinyi kina mama wa Bura, mwakimbilia wapi? Nyinyi wazee wa Bura kukiwa na vita hapa mwakimbilia wapi? Tuangalie wenzetu, ndugu zetu Waislamu wenzetu Somalia, mpaka leo there is no peace. Haiti there is no peace. Sudan wamepigana miaka mingapi? Miaka mingapi tumeona wa Sudani wakikaa Kakuma kule katika refugee camp. This country is ours and we belong to this country, and nobody dares to play with this country called Kenya. Kina mama mupo? Kwa hivyo tunakuambia Wamunyoro, Wamunyoro, kama umeishiwa na mawazo kila ukikao, sisi Mount Kenya tulidanganywa. Leo nataka kuwapatia hesabu. Mawaziri 22 katika taifa la Kenya, mawaziri 7 wanatoka Mount Kenya. Ruto hapo amfanya makosa? Itakuwa Mount Kenya wapenda kuwapenda? Huyu Profesa Kindiki Kithure ni Mount Kenya. Hiyo ni hesabu ya 8. Sisi wa Pwani tuna hesabu 3 peke yake. Tuseme tuna Mvurya, tuna Joho, tuna spika yule wa Kilifi na wale ma PSS. Na tunashukuru Allah yashkur kalila dha yashkur kathira. Kweli si kweli jamani? Kwa hivyo mimi nataka niseme ili taifa la Kenya liko na community 45 na zaidi. Unachopewa na usijifiche katika jamii ya Wakikuyu ama Mount Kenya. Wakikuyu they appreciate the president, na watu wa Mount Kenya wanamtambua Daktari William Ruto. Tuko na Mutahi Kagwe, tuko kule na kina Kabogo, tuko kule na mawaziri kina Alice Wahome, tuko na mawaziri wangapi sisi? Na wote wako katika Lee Kinyanjui pia tuko naye ambaye yuko pale. Tuko na Rebecca Miano ambaye pia yuko pale, ni Mount Kenya. Jamani, Eric Mugo kijana wa kutoka Water pia anatoka Mount Kenya. Ilikuwa huyu William Ruto akubebe mgongoni we Mr. G, ama alikuwa akufanyeje? Ndio ujue kama amefanya kazi. Yaani huyu William kuunganisha ili taifa kutoka kule Kiunga na kuunganisha mpaka kule Turkana mpaka wale Wadorobo na mpaka kabila zile zote zile, ndio makosa yake. Daktari, mimi nataka nikwambie tena, lala tena, ukilala usingizi mnono hata usibabaishwe. Ili jeshi ulilonalo si jeshi la mchezo, ni jeshi ambayo tukipasua tunapasua mbarika, na tukipasua mbarika hakuna kurudi nyuma. Nafikiri last regime ulikuwa mkimuona Ali Hassan Joho alivyokuwa akipambana na ile regime ya nyuma, alivyokuwa akitetea watu wa pwani bila kuogopa risasi, bunduki wala mambo mengine. Kweli ama si kweli jamani? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, tuko hapa tuungane. William tutakupa 10 bila breki. Profesa Kindiki, asante sana. Wewe ni profesa kweli, maneno yako ni kuntu, maneno yako ya kupangika, maneno yako ya busara, sio yule ambaye kila saa anazungumza tu kama mwenda wazimu. Nafikiri natakana tumpeleke Mathare, yule akili yake lazima twende tukaipime huko Mathare. So nataka niwaambie watu wa Bura, mkatwende ni watu waganao. Tunaagana na William Samoei Ruto 10 bila break, lakini 2032 tuko na Ali Hassan Joho. Wewe Osoro, kama wasema utakuwa Osoro, wewe bado, wewe ngoma yako bado nchanga changa Osoro, bado soma soma Osoro kidogo, tutakufunza kidogo, lakini hii ngoma 2032 ni ngoma ya Ali Hassan Joho. Tumejipanga, tuko ngangari, kama ni shocks za siasa tuko nazo, kama ni muscle ya kumobilize tuko nayo, Kama ni watu tuko na sini sultani huyu jamani. Unafikiri sultani ilikuja bure? Hii sultani haijakuja bure, si ni kweli? Vijana oye! Kina mama oye! Nawapenda sana, lakini nasema Yakubu hakuna kupingwa. Yakubu anapigiwa kura na mnakaa nyumbani mkingoja hesabu yake. Yakubu oye!
Haya, Bura oye! Mumemsikia Misha, mkumsikia? Ansema kusema, mumeelewa mkuelewa? Amesema Hassan Ali Joho akija Bura awe na boma, na boma alikosi boma alikosi jiko, sio? Na jiko alikosi nini? Watoto. Watoto wakosi nini? Familia. So mujipange inshallah. Senator Dansoni Mungatana, sekunde ni 0.
Haya, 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 Bura oye! Hebu tusalimiane, tusalimiane juu. Bura oye! Bura oye! Jameni, nataka kuwaletea salamu kutoka Gariseni. Hapa hamuoni Ali Ashaka, lakini tulikuwa na yeye na amesema tukifika hapa tuseme TUTAM. Umepokea salamu hizo? Haya, tukafika tena Galole tukiwa na makamu wa rais na tumekuwa na mheshimiwa Said Posta. Amesema tukifika hapa tutoe salamu zake, na yeye amesema ni TUTAM. Mumepokea hiyo? Two, two. Asante sana. Hapa Tana River kutoka Gariseni mpaka hapa Bura, Mheshimiwa Yakub, Mheshimiwa Posta, Mheshimiwa Ali Ashaka, Mama Amina Dika na mimi tumeamua kama wajumbe na seneta ambao tumechaguliwa kutoka hapa kuwaelekeza watu wetu sehemu ambayo inaenda kutoa matunda. Na sisi tumesema hawa kila mtu amechaguliwa na chama chake. Siasa ya hapa ya huku chini ni sawa, watu wafanye siasa yao, lakini ikifika hapa juu tumeamua sote kwa kauli moja, wananchi wa Tana River tumeamua sote katika hizi constituency tatu ya kwamba president wetu ikija mwaka wa 2027 inshallah, Mungu akituweka hai, rais wetu atakuwa ni William Samoei Ruto. Tena ya pili, unajua hapa Tana River tuko na majirani wetu, jirani Garissa, jirani Kitui, jirani kaunti ya Kilifi, jirani hapa Lamu. Lakini ukipita hii game pale juu tuko na jirani wetu wa Tharaka Nithi. Tharaka Nithi ndio kule makamu wa rais Daktari, profesa, sio daktari, amepita hata hiyo, Profesa Kithure Kindiki anatoka. Kwa hivyo sisi watu wa Tana River tukiwa tunamshikilia huyu Kindiki, sisi kama wabunge wa Tana River, sisi kama senator na viongozi wa Tana River, tunajua pale State House tuko na mtu ambaye anatusikiza na anatushikilia maneno yetu. Na ndio maana sisi tunawaonyesha Tana River yote tutembee sehemu moja. Na kisha kama Kindiki anakuwa busy, mheshimiwa wetu hapa na rafiki yetu Mheshimiwa Ali Hassan Joho yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo kama viongozi wetu watano wa Tana River tumeshikana na tumekubali njia ni hii, tunawaomba wananchi wetu, kazi ambayo Rais William Ruto amefanya ni kubwa na tushikane na yeye. Sisi ni watu wa hisani hapa Tana River. Mtu akitufanyia vizuri tunamregeshea vizuri. Na William Ruto ametufanyia mengi. Mheshimiwa Yakubu amekwisha asema, sitaki kuyaregelea. Lakini mwelekeo wetu ni huo, tutashikana sambamba, tunatembea hiyo direction na hatuyumbiyumbi. Sisi ni watu wa ahadi na sisi ni watu tunapenda maendeleo. Kwa hayo mengi nasema asanteni, na Tana River hii tunasema ni TUTAM.
William Samoei Ruto. Asante sana.
Wapi nduru ya Mheshimiwa Mungatana? Sasa mimi nataka niseme machache, alafu nimkaribishe Mheshimiwa Naibu wa Rais. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu hapa muna utulivu, nataka niwaambie na munisikize kwa makini. Sasa hii kutakuja fitina mingi sana. Kuna watu sasa hii wataongea na nyinyi sana, watajifanya kama wana